Ambao tutakwenda kuangalia kuhusiana na masuala mazima ya vijana na uwekezaji. Tuanze kulingana na mada namna inavyosema. Inasema ni vijana na uwekezaji. Hili neno uwekezaji, wengine wanalisikia kama neno tu kuwekeza, kuwekeza. Nataka tupate fasiri ya neno uwekezaji kutoka kwako ndugu Mtambalike. Karibu sana.
Uzito wa mada na topic ambayo ameileta mbeleni tu discuss, ambayo ni access to capital pamoja na investment. Unatoa wapi mitaji na unawekeza namna gani? Sasa uwekezaji ni nini au unaweza kuwekeza kwenye kitu gani? Unapokuwa kijana ambaye unatoka kwenye familia ya kawaida ambayo haina generational wealth, uwekezaji ni kitu very complicated kwa sababu hakuna chanzo chochote rasmi cha wewe kuweza kupata pesa. Na ili upewe pesa ni lazima uwe na vitu viwili. Aidha uwe unafanana kama mtu anayetakiwa kupewa pesa au uwe na pesa. Si unaelewa? Kwa hiyo investment ya kwanza ambayo kijana anaweza kuifanya au uwekezaji wa kwanza ni kuwekeza kwako wewe mwenyewe. Maana you have to invest on yourself. Na tunaposema you have to invest on yourself, kwa sababu investor wa namna yoyote yule ana invest kwenye vitu vitatu: either people or product or process. Kitu kama kijaanza, ana invest kwenye people, ana invest kwenye mtu kwa sababu una take naye risk. Kwa hiyo unawekeza kwake moja kwa moja. Na unawekeza kwake kwa sababu gani? Unawekeza kwake kwa sababu una trust kwenye skills na uwezo na mindset na tabia ambazo yuko nazo. Utaangalia kitu cha kwanza, mimi na invest sana kwenye startups za vijana. Kwanza unaangalia integrity, ni mtu ambaye yuko trustworthy, ni mkweli na mwaminifu. Kwa hiyo uwekezaji wa kwanza, hata kabla hujaomba uwekezaji wa hela, anza kuwekeza kwako mwenyewe kwanza. Je, wewe ni mkweli na mwaminifu? Investment ya pili ambayo unaweza kuifanya kama personal investment ni commitment na discipline. Pale unapompa mtu neno lako, kwa sababu hauna physical asset ya kuback unachokisema, watu wana bet kwenye neno lako. Kwa that's second investment ambayo inabidi uwe nayo. Lakini third investment ni soft skills. Soft skills kwa maana kwamba ni zile 4 C's. Je, unaweza ku communicate effectively? Una uwezo wa ku think critically? Una uwezo wa ku work collaboratively? Na una uwezo wa ku generate idea creatively. Kwa sababu hivyo ndo vitu pekee ambavyo kama unaomba pesa na hauna pesa, mimi nitasema ngoja huyu mtu nimpe pesa.